Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa Kristo jambo sana kwa sio sare leo kana sana posikia best voice napata ni DRAMA Kube Drama ubuki usesera abakobwa bose. Right now nakuletea zile update ambazo zinapatikana kwenye mitandao ya kijamii hapa, nikisema kwamba asante na shukrani kwa msha subscribe to YouTube channel yangu inaandikwa ni Panoramani TV. Hapa namleta Mukobelwa Sebastien, ukipenda mwita Mista Champagne. Ni ngoma ambayo tarehe 2 Mei imeweza kuingia YouTube channel yake na mpaka sasa ina viewers takriban 1,100,000 1,111,100 na mia kadhaa. Na hii pia imekuja kunijiongezea mpaka hii niweze kufikishia Niko Tu ambaye amemshirikisha Chistian Bella kutokea huko DRC Congo, na mpaka leo tuna masaa 14 tangu ingie YouTube channel yetu, maviews kama ni kama 38,139, na hii moja inakupatia kama like ni 8935, na hii na kurusha moja kwa moja kwambia ni story gani ambayo imemfanya mpaka msanii kongwe ama nikisema Raymond Mwakyusa Shabani ameweza pia kugaili ama niseme ameweza kustaff ahadi ambaye aliweza kuitoa. Ni kipindi ambacho alipokuwa hapa Bujumbura ameulizwa na waandishi wa habari tofauti, na hapa ameitoa ahadi ya kusema kwamba alipenda nyimbo ya Niko Tu ya Champagne na ni lazima wataifanyia kolabo, na nyimbo hiyo imekuwa ikitegemewa Niko Tu Remix akiwa pamoja na Rayvan kwa kipindi ambacho tumeweza kufanya na Raymond Shabani Mwakyusa ama Rayvan ama Chui pale airport ya Bujumbura. Ameweza kutamka peke yake akasema kwamba najua nina ahadi na Warundi, lakini pia ni ngoma itakuja na audio video. Cha kushangaza sasa, hata pia Champagne ameweza kumuuliza akathibitisha kwamba nyimbo tayari imesharekodiwa, lakini kinachohitajika tu ni video. Imeweza kuonekana hivyo Champagne ameshafika Tanzania kama takriban mara mbili aidha mara tatu, lakini pia audio hiyo haikuweza kuonekana ama video haikuweza kufanyika, zaidi ya challenge ambayo ameweza kusaidiwa na msanii huyo. Hapa imeonekana kwenye exclusive interview ambayo msanii Mista Champagne ameweza kuitoa kupitia media kubwa Afrika Wasafi TV. Ameweza kusema kwamba ameshatumia zaidi ya takriban milioni kadhaa ama takriban dola 3,000, lakini hakuna matunda yote ambayo Rayvanny aliweza kumpatia. Ni laiti Rayvanny angeweza kuongea peke yake, lakini amesemea mbele ya media, na huku imekuwa ni ahadi kubwa kwenye media tofauti na kuweza kumuuliza ipo wapi ile Niko Tu ya Champagne na Rayvanny. Laiti kwamba Rayvanny hangezungumza katika umati wa watangazaji, nyimbo ya Niko Tu ingelikuwa kubwa zaidi ya hii. Lakini pia hata Chistian Bella ameweza kufanya jambo likubwa sana ambalo mpaka sasa baadhi ya watu wengi wanaweza kujiuliza kwamba video tayari imeshaanza kupenya kwenye ulimwengu wa YouTube. Na hapa ikumbukwe kwamba Mista Champagne ndio mpambanaji hapa kwenye industry ya 257 ambaye anaweza kuwakilisha nchi yake. Anachokiomba ni sapoti, ni sapoti na kupenda vitu vya nyumbani. Licha ya kwamba watu wanazidi kumwambia Mista Champagne sijui sio Mrundi, lakini ikumbuke kuwa anapeperusha bendera la Burundi. Ionekane kwamba mpe mtu maua yake bado angali uhai, isije kuwa kesho ndo tunaanza kusema angelikuwa ni wa kwanza kwenye industry. Sio hivyo. Panoramani TV pamoja nawe, tukutane pia kwenye YouTube channel yake yanaandikwa ni Mista Champagne. Nite Kube Drama DRAMA ubuki usesera abakobwa bose. Stoke.